Karibuni sana kwenye kituo chetu cha mambo ya kale cha Dr. David Livingstone. Kituo hichi kipo kata ya Itetemia ndani ya manispaa ya Tabora. Katika kituo cha Dr. David Livingstone, kitu kikubwa ambacho kimetunzwa hapa ni hili jengo la kale ambalo jengo hili lilijengwa mnamo mwaka 1857. Alojenga hili jengo alikuwa ni Mwarabu ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Saidi Salum Muhammad, lakini wenyeji wa hapa walikuwa wanamuita kwa jina la Moyomba Zelele, wakimaanisha kwamba ni msema kutwa. Na huyo Mwarabu alilijenga hili jengo kama ghala la kukusanyia watumwa, na alikuwa anakusanya watumwa kutoka maeneo ya huku kanda ya magharibi, kanda ya ziwa pamoja na nchi jirani, nchi kama hizo zikiwemo Rwanda, Burundi, Uganda pamoja na Kongo. Baada ya kukusanya idadi ya kutosha ya watumwa kwenye hili eneo, huyo Mwarabu baadaye alikuwa anawasafirisha watumwa kwa miguu kutoka hapa Tabora kuwapeleka Bagamoyo, na hao watumwa walikuwa wanatembea kwa siku 45 kwa sababu miaka hiyo kulikuwa hakuna aina nyingine yoyote ya usafiri. Wakishafika pale Bagamoyo, wale watumwa walikuwa wanapakizwa kwenye majahazi wanapelekwa Zanzibar, ambako Zanzibar kulikuwa ndiko kuna soko kuu la kuuza watumwa. Sasa hili jengo kwa sasa hivi linaitwa jengo au makumbusho ya Dr. David Livingstone au tembe la Dr. David Livingstone, kwa sababu Dr. David Livingstone mwenyewe aliwasili hapa mwaka 1871 katika harakati zake za kulivumbua ili bara la Afrika na vile vile katika harakati zake za kueneza dini ya Ukristo. Kwa hiyo Dr. David Livingstone alikuja huku barani Afrika alikuwa kama mvumbuzi na vile vile akiwa kama misionari. Na zamani wakati biashara utumwa inafanyika na wakati vile vile Livingstone alipowasili hapa, mji wa Tabora ulikuwa huko katika ile eneo la Itetemia mpaka huku maeneo ya Kwihara. Kule mji wa sasa hivi kulikuwa ni mapori. Kwa hiyo wakati anawasili Dr. David Livingstone hapa, bahati nzuri alikutana na huyu Mwarabu, na huyu Mwarabu ambaye alikuwa anamiliki hili jumba alimkaribisha Dr. David Livingstone kulala kwenye hii nyumba yake. Lakini moja ya kazi nyingine ambayo alikuwa anafanya wamisionari wakati walipokuja huku barani Afrika ilikuwa ni kupinga au kupambana na biashara ya utumwa. Kwa hiyo ingawa Dr. David Livingstone alikaribishwa na huyu Mwarabu kulala kwenye hii nyumba, lakini bado Dr. David Livingstone akawa na ujasiri wa kupambana na huyu Mwarabu ili Mwarabu achane na hiyo biashara ya utumwa. Hatimaye Mwarabu aliamua kuondoka hapo kwa nyumba yake na kumwachia hii nyumba Dr. David Livingstone, na yeye Mwarabu akakimbilia maeneo ya Sumbawanga, ambako huko Sumbawanga aliendelea kuwakusanya watumwa na kuwapeleka Bagamoyo. Lakini mara tu baada ya Livingstone kufanikiwa kumuondoa Mwarabu hapo kwenye nyumba yake, Livingstone naye akaamua aendelee na safari yake ya kuelekea Kigoma, kwa sababu lengo lilikuwa la kuja huku magharibi mwa Tanzania. Lengo la Dr. David Livingstone kuja magharibi huku mwa Tanzania ilikuwa ni kujaribu kutafuta chanzo cha mto Nile. Kwa hiyo baada, kama nilivyosema, baada ya kufanikiwa kumuondoa Mwarabu, na yeye aliamua aendelee safari zake na kuelekea Kigoma. Lakini wakati Dr. David Livingstone anafika huku magharibi mwa Tanzania, hiyo ilikuwa ni safari yake ya mwisho kabla Dr. David Livingstone hajafariki. Na katika hiyo safari yake ya mwisho Dr. David Livingstone alikaa sana huku barani Afrika, kiasi ya kwamba kukaa kwake sana kulileta hofu kule Ulaya kwamba labda Dr. David Livingstone amefariki huku Afrika, kwa sababu miaka hiyo wazungu wengi sana ambao walikuwa wanakuja huku barani Afrika walikuwa wanakufa kutokana na magonjwa ambayo yanapatikana huku barani Afrika kama malaria. Kwa hiyo baada ya kuchelewa kurudi kule kwa Ulaya, kulikuwa na gazeti moja ile ambayo ilikuwa inachapishwa nchini Marekani, ilikuwa inaitwa New York Herald. Hilo gazeti lilitaka liwe la kwanza kabisa kuandika habari ambazo zinamhusu Dr. David Livingstone, kwa nini amechelewa kurudi kule barani Afrika kupeleka taarifa zake za kivumbuzi pamoja na kimisionari. Kwa hiyo gazeti lilimtuma mvumbuzi mwingine maarufu ambaye anaitwa Henry Stanley Morton kuja kumtafuta Dr. David Livingstone huko barani Afrika. Na Henry Stanley Morton alifika hapa Tabora mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1871 akiwa ameongozana na mzungu mwingine ambaye anaitwa John William Shaw. Lakini kwa bahati mbaya, wakati Henry Stanley pamoja na mwenzake John William Shaw anafika hapa kwenye hii nyumba, Livingstone alikuwa tayari yuko Kigoma. Kwa hiyo Henry Stanley Morton pamoja na mwenzake John William Shaw Wakaamua waendelea safari ya kuelekea Kigoma, lakini wakiwa njiani yule mzungu mwingine John William Shaw aliugua na malaria, kwa hiyo yeye akaamua arejee hapa kwenye hii nyumba kwa ajili ya kujiuguza. Lakini bahati mbaya nyingine, kwa sababu tiba za malaria kipindi hicho, tiba hizi za kisasa zilikuwa bado hazijagundulikana, hatimaye yule John William Shaw akakata tamaa ya kuishi baada ya kuona kila siku hali ya ugonjwa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo akaamua ajipige risasi ndani ya hili jengo. Na kwa sababu miaka hiyo kama nilivyosema, ile eneo lote ilikuzunguka kulikuwa na wenyeji wa hise na wenyeji wa Tabora walikuwa wanaishi kuzunguka maeneo. Kwa hiyo wenyeji wale walisikia ule mshindo wa risasi, wakaja kuangalia kumetokea nini ndani ya hili jengo. Kwa hiyo walipoingia humo ndani wakamkuta ule mzungu John William Shaw ameshajipiga risasi, wakauchukua mwili wake wakaenda wakaufukia kando kando ya hili jengo. Kuna kaburi la John William Shaw ambapo alizikwa hapa mwaka 1871 na wenyeji baada ya kuamua kujipiga risasi. Lakini ile Stanley ambaye aliongozana na Henry Stanley Morton, yeye aliamua aendelea safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya kwenda kumtafuta Dr. David Livingstone. Na Henry Stanley Morton aliwasili kule Ujiji Kigoma mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1871. Lakini Henry Stanley Morton alifanikiwa kukutana na Dr. David Livingstone tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1871. Walipokutana ilikuwa ni kando kando ya ziwa Tanganyika, ambapo ilikuwa ni chini ya mti wa mwembe mkubwa, ambapo ni maeneo ya Ujiji kule mkoani Kigoma. Walikuwa hawajuani, lakini kwa sababu wote walikuwa ni Waingereza walitambulishana, na baada ya kutambulishana, Stanley pamoja na Henry na Dr. David Livingstone wakaendelea kuishi pamoja kule Kigoma mpaka ilipofika mwezi Januari 1872 wakapata taarifa kwamba yule mzungu mwenzao John William Shaw amefariki hapa Tabora. Kwa hiyo Dr. David Livingstone na Henry Stanley Morton walirejea hapa Tabora mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1872. Lengo kubwa la kurejea tena hapa Tabora ni kuja kumfanyia ibada ya mazishi yule Mwingereza mzungu mwenzao ambaye alifariki hapa, John William Shaw, ambapo alizikwa hapa na wenyeji. Kwa hiyo alipofika hapa moja kwa moja wakaenda pale kwenye kaburi wakamwombea au akamsalia kutokana na imani yake ya Ukristo. Na baadaye huyu Henry Stanley baada ya kupumzika hapa kwa takriban mwezi mmoja, ilipofika tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1872, Henry Stanley Morton aliondoka hapa Tabora na kurejea Bagamoyo kwa ajili ya kutafuta usafiri ambao utamrejesha Ulaya ili aweze kupeleka ile taarifa kwamba amekutana na Dr. David Livingstone na amemkuta Livingstone bado yu hai. Wakati anaishi hapa Tabora alikuwa anafanya kazi za kimisionari za kueneza dini. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa pili mwaka 1872 mpaka mwezi wa 8 ilipofika tarehe 25, Livingstone aliamua aondoke hapa Tabora. Lakini Livingstone wakati anaondoka hapa Tabora, yeye alirejea tena Kigoma, na akiwa kule Kigoma akawa anaendeleza shughuli zake hizo za kimisionari pamoja na kivumbuzi kando kando ya ziwa Tanganyika. Lakini safari hii akawa ameelekea kusini mwa kando kando ya ziwa Tanganyika. Na ilipofika mwaka 1873 akiwa kusini mwa ziwa Tanganyika, alivuka ziwa Tanganyika na kuelekea nchini Zambia kuendeleza shughuli zake hizo za kivumbuzi. Lakini akiwa kule Zambia, Livingstone na yeye alianza kuugua, na bahati mbaya ilipofika tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873 Livingstone alifariki rasmi kule nchini Zambia kwenye kijiji ambacho kinaitwa kijiji cha Chifu Chitambo. Baada ya kufariki Livingstone alikuwa anaongozana na watumishi wake wengi, lakini kulikuwa na watumishi wawili ambao Livingstone alikuwa anawaamini. Hao watumishi walikuwa wanaitwa Chuma na Susi. Kwa wale Chuma na Susi walipasua tumbo la Dr. David Livingstone, kaondoa sehemu za ndani za utumbo na sehemu ya moyo. Kwa hiyo sehemu ya moyo ya Dr. David Livingstone ilizikwa kule nchini Zambia, lakini sehemu ya mwili iliyobaki ile ya Dr. David Livingstone ilikaushwa na ule mwili ukakauka ukawa kama samaki wakavu wale, kwa sababu kulikuwa hakuna njia za kuhifadhi miili. Na baadaye ule mwili ukaanza kusafirishwa nao Chuma na Susi kutoka kule Zambia, wakavuka ziwa Tanganyika au Chuma na Susi mpaka Kigoma, na pale Kigoma wakaendelea kusafisha ule mwili kwa kuubeba kwenye machela kutoka Kigoma mpaka Bagamoyo. Walipofika Bagamoyo, wale Chuma na Susi ule mwili waliulaza kwenye kanisa la kwanza kabisa kujengwa kwa nchi za Afrika Mashariki, Kanisa hilo lilijengwa mwaka 1868, lipo mpaka leo pale Bagamoyo na linamilikiwa na watu wa Roman Catholic, ambapo siku ya pili yake ule mwili usafirishwa na kupelekwa Zanzibar, na pale Zanzibar alikuwa anasubiri msimu wa upepo. Kwa hiyo upepo ulipokuja, ule mwili ulisafirishwa kwa kutumia jahazi kwenda kuzikwa kule kwao nchini Uingereza, ambapo Dr. David Livingstone alizikwa kule kwao mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1874. Baadaye Mwarabu huyu, ilipofika mwaka 1875, Mwarabu huyu alipata taarifa kwamba Livingstone ameshaondoka hapa kwenye nyumba yake na haishi tena hapa. Kwa hiyo Mwarabu aliamua arejee hapa na kuendeleza biashara zake za utumwa mpaka ilipofika mwaka 1885. Mwaka huo 1885 wakoloni wa kwanza Wajerumani waliwasili rasmi kutawala, na wakoloni wakati wanakaa kuligawa bara la Afrika walikubaliana kwamba biashara ya utumwa barani Afrika lazima sasa ife au isitishwe rasmi. Kwa hiyo wakati Wajerumani wanawasili hapa, Mwarabu akawa hana nafasi tena kuendeleza biashara zake za utumwa. Kwa hiyo matokeo yake Mwarabu ili jengo aliwauzia Wajerumani kwa kiasi cha hela cha rupia 300. Na Mjerumani alivyolinunua ili jengo, Mjerumani alifanya kama jengo lake la utawala kwa maana ya boma. Kwa hiyo hili jengo vile vile lilikuwa ni boma la kwanza la Kijerumani, inawezekana Tanzania nzima. Lakini kwa sababu Wajerumani walipofika hapa walikutana na upinzani mkali sana kutoka kwa Mtemi Sike. Wajerumani wakataka wajenge ngome sehemu ambapo itakuwa ni watajenga jengo la utawala au administration na vile vile wajenge ngome. Kwa hiyo wakajenga jengo jipya kule Tabora mjini ambao walijenga mwaka 1892, na huo mwaka Wajerumani wakahamisha makao yao huku, wakahamia kule Tabora ya sasa, na mji huu ukaanza kufa kidogo kidogo kwa sababu wenyeji nao wakawa wanahamia kule mjini. Na matokeo yake wakati Wajerumani walipoondoka rasmi, ili sehemu au ili jengo Wajerumani wakaendelea kulitunza kama jengo la kihistoria. Lakini ilipofika mwaka 1918 utawala wa kikoloni ulibadilika kutoka kwa Kijerumani ukaja wa Kiingereza. Kwa hiyo Mwingereza na yeye alipofika hapa akaendelea kupatunza hapa. Lakini ilipofika mwaka 1956, wakati jengo linafika miaka 99, Waingereza walifanyia ukarabati hili jengo. Jengo letu kiasili linaitwa Tembe, kama yale matembe ambayo yanapatikana maeneo ya Dodoma, manyumba za tembe ambazo zinapatikana maeneo ya Dodoma. Kwa hiyo maarufu jengo letu linaitwa Tembe la Dr. David Livingstone kwa sababu lilijengwa kama tembe, na bado hata muonekano wa sasa wa jengo letu unaakisi utembe kwa sababu paa la hili jengo bado liko flat kama yale mapaa ambayo huwa majumba ya matembe yanajengewa. Kwa hiyo Waingereza kama nilivyosema, mwaka 1956 walifanyia ukarabati, wakaondoa udongo huko juu wakaweka bati. Na ilipofika mwaka 1957 ukarabati rasmi ulikamilika, ndipo akaja kiongozi mkuu wa Kiingereza kwa Tanzania kipindi hicho ambaye alikuwa anaitwa Governor Sir Edward Twining, ambapo Sir Edward Twining alilifungua hili jengo rasmi kama jengo la mambo ya kale. Kwa hiyo kuanzia huo mwaka hili jengo lilikuwa linalindwa kutokana na sheria ambazo zinaongoza mambo ya kale, na serikali ya Tanganyika iliyopata uhuru mwaka 1961 ili jengo likawa liko chini ya serikali. Mpaka sasa hivi ili jengo linahifadhiwa na serikali ya Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuna idara inaitwa Idara ya Mambo ya Kale, ambapo kazi yake kubwa ni kusimamia vitu vyote ambavyo vinahusiana, vitu vyote vya kale kwa lengo la kuhifadhi na kuvitunza na kwa ajili ya matumizi mengine endelevu kama ya utalii. Jengo hili tokea lilivyojengwa mwaka 1857 mpaka mwaka huu 2019, jengo hili lina takriban ya umri wa 162, lakini bado linaonekana ni imara, kuonyesha kwamba maarifa yaliyotumika katika kujenga yalikuwa ni maarifa ya hali ya juu. Kwa hiyo mojawapo ya sababu kwa nini jengo linatunzwa ni kuhifadhi vile vile maarifa ya kale au teknolojia ya kale, ili kama hiyo teknolojia inafaa kwa kizazi cha sasa, Tuitumie na ili jamii iweze kunufaika na hiyo teknolojia ya kale, lakini inaweza kunufaika kwa maisha ya sasa. Kwa hiyo kuna vyeti hivi vimeandikwa Kijerumani, lakini hivi vyeti maalumu walikuwa wanapewa wale watumwa ambao walikuwa wanakombolewa na Wajerumani. Lakini kitu cha muhimu kwenye hichi cheti hapa ni umri wa mtumwa ambaye alikombolewa. Huyu mtumwa alikuwa na umri wa miaka 7, kwa hiyo alikuwa ni mtumwa ambaye ni mdogo sana. Na hii ndio mojawapo ya kopi na magazeti ya New York Herald, ambayo ili gazeti ndio lilimtuma mvumbuzi maarufu Henry Stanley Morton kuja kumtafuta Dr. David Livingstone. Na hii kopi ya gazeti ni ya mwaka 1872, ambazo hizi nywele wakati anaenda kule kwao kabla hajamzika walinyoa nywele wakazihifadhi kwenye makumbusho ya kwao. Kwa serikali ya Kiingereza ituletea baadhi ya hizi nywele. Haya magome yalikuwa yanatumika kama nguo miaka hiyo kabla hajaja wageni wazungu Waarabu kutuletea nguo za kisasa. Watumwa ndio waliokuwa wanakula, wanabeba wakati wanasafisha kupeleka Bagamoyo. Lakini matoborwa ndio yalichangia kupatikana kwa jina la mkoa wa Tabora. Wakati Wajerumani wanafika hapa wakawa wanashindwa kutamka kiufasaha matoborwa, kwa hiyo wakawa wanatamka Tabora. Kwa hiyo kihistoria Tabora ni kama imetokana na neno matoboro ambavyo ni viazi.
Ndio.
Hivi vitu vya kiasili ambavyo mababu na mabibi walikuwa wanatumia, watumwa walikuwa wanatumia kubebea maji, na hichi kifaa maarufu cha Kinyamwezi kilindo cha kuhifadhia vyakula, ambazo enzi hizo hata watumwa walikuwa wanabebea chakula ambacho chakula walichokuwa wanakula ni hayo matoborwa. Na hii minyororo walikuwa wanavalisha watumwa shingoni wakati walipokuwa wamekamatwa na huyu Mwarabu kwa lengo tu la kuwadhibiti. Kwa sababu hawa watumwa walikuwa wanalazimishwa kwa watumwa. Kwa hiyo Mwarabu lazima atafute njia ya kuwadhibiti, kuhakikisha kwamba hakuna mtumwa ambaye analeta ukorofi. Lakini wakati minyororo ilipokuwa ni michache, Mwarabu alikuwa anatumia vigogo hivi kuwafunga watumwa shingoni. Huyo mzungu John William Shaw alipojipiga risasi, kwa hiyo mwili wake ulikuwa umeegemea hapa, mzungu John William Shaw. Na huu ni msalaba ambao ulikuwa kwenye kaburi lake la mzungu John William Shaw. Na Tabora hapa kwenye kijiji cha Kwihara, hapa ndio ilikuwa sehemu kuu ya kuhifadhia, ya sehemu kuu ya kukusanyia watumwa katika njia ya kati ya biashara ya utumwa. Na hii njia ya kati ya biashara ya utumwa ndiyo ilikuwa inapeleka watumwa wengi sana Zanzibar, kwa sababu watu wa eneo la huku Tabora, Shinyanga, Mwanza, hata Kongo kiasili wana mili mikubwa. Kwa hiyo ukiwapeleka sokoni pale walikuwa na soko kubwa kuliko watu wa maeneo mengine, ambapo watumwa walinzi ambao walikuwa wanawajibika kuwalinda watumwa walikuwa wanalala. Walinzi wa watumwa walikuwa wanalala hapa kwenye corridor. Watumwa ndio walikuwa wanakaa humu ndani, na watumwa wa jinsia zote, wa kike na wa kiume, walikuwa wanakaa sehemu moja. Kwa hiyo mpaka chumba kilundikana watumwa kutosha, ndio Mwarabu alikuwa anaanza kuwasafia kuwapeleka Bagamoyo.